Wenzetu Waislamu leo wako Mina wanafanya ibada ya kuchinja, maal asafi shadid, lakini kwa masikitiko makubwa, pamoja na haya yote, Waislamu eti leo wafunga Arafa. Waislamu leo eti wafunga Arafa, wakati Arafa watu walisimama jana. Leo watu wanachinja, wao ndo Arafa watachinja kesho kutu, kesho. Kuna Arafa nyingine iko hapo Baitul Ajaib. Samahanini, lakini huu ni mtihani gani jamani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema saumu yaumu Arafa, kufunga siku ya Arafa. Sasa kuna kuwa na maneno ya ajabu ambao kulikuwa na funga ya 9 huko nyuma kabla ya Arafa. Mimi huwa najiuliza, asemaye hivi kidogo zimetimia uzuri au zimechenguka kidogo? Kwa sababu maneno kama haya ayaseme mtu aliyekuwa hamna kitu, pengine katoka kwenye Uislamu jana kaingia leo. Eti kulikuwa na funga ya 9 kabla ya Arafa. Mimi nakupeni challenge moja leo. Kumbe kama kulikuwa, hatukatai kwamba hakukuwa na funga ya 9 kabla ya Arafa, lakini pia kulikuwa na funga ya siku 3 kila mwezi ndio wajibu. Hakukuwa na Ramadhani kabla ya Ramadhani. Kwa nini hamfungi siku 3 mkasema Ramadhani ndio imekwisha, alafu ile Ramadhani mkaiacha? Kwa sababu hakukuwa na Ramadhani, kulikuwa na siku 3 kabla ya Ramadhani. Jengine, kwa nini hamswali swala mbili asubuhi na jioni? Kwa sababu kabla ya swala 5, kabla uko nyuma kulikuwa na swala mbili tu kwa mitume waliopita, asubuhi na jioni. Kwa nini maswali 5 hamuachi 5 mkasema uko nyuma kulikuwa kuna swala mbili tu asubuhi na jioni? Kama hilo halijatosha, huko nyuma kwa Nabii Muhammad sallam alipopewa hizi sala, alipewa zote itakuwa rakaa mbili mbili, hazikuwa 4 na 3 nyingine, ilikuwa zote ni rakaa mbili mbili tu, baadaye zikaja 4. Kwa nini hamsemi twaswali mbili mbili? Kwa sababu zilikuwa mbili mbili. Mnaswali ya dhuhuri 4, mnaswali ya dhuhuri la asiri 4, al-isha 4, magharibi 3. Swalini mbili mbili kwa hoja hii kwamba ilikuwa. Ni maajabu, kwa sababu ikiwa kwamba pahala palikuwa na ibada, palikuwa na sheria, halafu ikaja sheria nyingine pale, hivi nani hajui kwamba hiyo ndiyo imeondoka mansuhu? Nani hajui? Aliyekuwa hajui ni yule aliyesilimu leo labda. Ikiwa kulikuwa na funga ya 9, halafu kwenye 9 ikaja funga ya Arafa, we bado wazungumzia 9, ni mtihani. Kwa hiyo wenzetu leo hawajafunga Arafa, wafunga 9. Ikiwa ni hivyo basi wako sahihi, lakini wasiseme wamefunga nini Arafa. Itakuwa wamefunga 9, lakini na hiyo 9 pia itakuwa na matatizo. Kwa sababu 9 ipi? Hiyo 9 ilikuwaje mpaka sasa kuwe na 9 mbili, kuwe na 9 ya jana na 9 ya leo? Hii 9 ya jana ni ya nani na 9 ya leo ni ya nani? 9 ya jana ni ile 9 ambayo iliyoasisiwa inatoka pale alipokuwepo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile na ndipo ilipoanzia tarehe ile kuhesabika tarehe kuanzia leo, sijui mwezi mosi, sijui pili, sijui mfungo ngapi, kule ndiko ilianza kuhesabiwa. Hii ilirukarukaje ikaja kwetu huku nyingine? Mtajua nyie, mimi sijui. Ile ndiyo sio sahihi, hii ya kwetu sahihi. Kukiwa na sheria halafu kukaja sheria nyingine pale pale, manake hiyo ya nyuma haipo tena.
Kwenye dini kuna kitu kinaitwa nasikh wal mansukh. Sasa utamkuta mwana wa chuoni shekhe mate yamtoka, kwambia kulikuwa na funga ya 9 kabla ya Arafa, kulikuwa na funga ya 9. Shehe, funga 9, si twazungumzia kufunga Arafa. Arafa ni jana. Sasa we kama wawafungisha watu mwezi 9, waambie vizuri kwamba jamani, sisi tuwakuamrisheni mfunge 9, hamufungi Arafa. Arafa ni ile siku waliosimama watu pale kwenye viwanja vya Arafa, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa hadithi anajifaharisha kwa waja wake, anawaambia malaika, waangalieni hawa, kad atauni ashkhatan akhbara, wamekuja manywele timtimu, mavumbi yamewajaa, wanataka nini hawa? Wanatafuta raha zangu. Allah anasema shuhudieni, nimewasamehe dhambi zao wote. Yani binadamu Allah anatujua zaidi kwa sababu ndio aliotuumba. Yeye kasema wakana al-insanu akthara shay'in jadala, mwanadamu kakipita kila kitu kwa ubishi. Yani mbishi, yani mbishi hatari. We mtu kataja wazi wazi saumu yaumu Arafa, kufunga siku ya Arafa, yukaffiru sana. We unasema kufunga siku ya 9, Mtume kasema wazi wazi, kasema kwamba kufunga siku ya Arafa yukaffiru sanata almadhiya walbaqiya, inafuta madhambi ya mwaka uliopita na unaokuja. Wewe hii unafanya tawili, tawili gani inatawilika hapa? Tawili fasid. Yaumu Arafa ukasema yauma tisa. Hivi Mtume hajui kusema yauma tisa? Unawalisha siku ile. Leo siku ya haram kufunga ndio wafungishwa watu. Maana Mtume sallam akasema naha sallam an yusumna yaumain, Mtume kakatazwa kufunga siku mbili, ni kazikataza asifai kufungwa, anayefaa kufunga mmoja tu. Akasema yauma alfitri wa yauma adha, siku ya Eid alfitri haitakiwi kufungwa na siku ya Eid ya kuchinja. Ndio leo watu wachinja. Kuchinja kunakuja baada ya kumaliza hija. We umehiji huku, waliohiji leo wanachinja. Siku ya kuchinja Mtume kaiharamisha kufunga, wewe wafunga leo, kisingizio wafunga Arafa. Arafa gani hiyo? Ni maajabu kweli. Leo unafunga Arafa, halafu watu wana maneno ya ajabu, huwa hawajielewi. Mimi nasema hawajielewi. Mwingine anakwambia manake tofauti toka zamani inawezekana, kwa sababu zamani hakuna mambo ya internet, mlikuwa watu, ina maana kama ukionekanwa mwezi huko kwenu inawezekana watu wasipate taarifa huko, sawa. Kwa hiyo ina maana kwa sababu hakuna mawasiliano, inaonekana uwezekano wa kwamba watu walikuwa na tarehe tofauti, uwezekano huo ni mkubwa zaidi. Maana kama kule sijui Kuraibu anaona mwezi kule Sham na Muawiya, huku Madina anakuja kurudi karibu na mwisho wa Ramadhani, haujaone, wao hawana habari kama ulionekana usiku wa kuamkia Ijumaa. Na hichi ni kisa chao hukitumia, wala sio cha kwao, kwa sababu ya la hakadha amarana Rasulullah. Ibn Abbas ni mwana wa chuoni aliyosoma lugha ya Kiarabu, na hili wala halitaki zaidi kusoma. Hata nyie mliokwenda shule mnajua kwamba hii haikatai. Maana hii nyie mliokwenda shule mnaita question tag kama sikosei. Mie shule nilikimbia, nikikufuru hapo mtanisamehe. Kuna kitu kinaitwa question tag, huwasikia wataalamu wa shule wakisema. Unamuuliza mtu swali kwa kukataa, huendi pahala fulani, e bwana, hautaki kula. Jawabu lake ikiwa hukuwa unakubali unakataa. Ukikubali kule kukataa ndio kukubali.
Bwana, hautaki kula? Kama hutaki unasema ndio. Waarabu huitikia naam. Kukubali ni kukataa, sawa eh? Na kukataa ndiyo kukubali. Hivi hutosheki wewe Ibn Abbas na kuona kwa Muawiya na kufunga kwake? La, mie si fasiri, mtafasiri wenyewe, si mshasoma shule nyie? Question tag mnaita hiyo. Ingekuwa hatosheki ilikuwa aseme naam, lakini asema la. Kwani kwa mfano pale unaposoma alaisa Allahu bihakamil hakimina, Allah si hakimu wa mahakimu. Kama unakubali si hakimu, si unaitikia tu naam, lakini wasemaje? Bala, au sio? Sasa ile bala si ile la umetoa be tu. Kama si hakimu sema naam, ndio. Lakini Ibn Abbas hakusema naam, kasema la. Hakadha amara Rasulullah. Ukenda katika kitabu cha Nailul Autar cha Imamu Shaukani, anakizungumza hichi kisa, anasema alistidlali bihi ala luzumi arruya adhharu min istidlali bihi min adami luzum. Anasema kisa hichi ukikitumia dalili katika upande wa kulazimika kufunga watu wote na kufungua, ndiyo kiko wazi zaidi chaelekea huko kuliko kukitumia kisa hichi dalili eti kuambia watu haifai kufunga watu wote. Nailul Autar anazungumza hivyo, na shida yote iko hapa. Mtu atazunguruka alafu anakuangukia hapa, kuraibu kuraibu. Lakini mi nahisi hata ukiyaelekea tu yale maneno yenyewe ukiyatazama vizuri, basi utaona kwamba ndani yake hichi kitu kina matatizo kidogo. Tuchukulie kwamba yule alikataa, huyu mwenzake manake anamshangaa, si ndio? Tuchukulie Ibn Abbas anakataa kwamba la, manake sikubali, si ndio? Basi huyu mwenzake anamshangaa, ala taktafi, au sio? Kwa nini ashangae? Hautosheki? Maanake inaonekana kwamba ni la ajabu kwamba wewe usitosheke, ndio mpaka anamuuliza sitaki niende huko. Watukufu wa Kiislamu, leo tulipaswa tuvunje mapema kwa sababu leo ni siku ambayo tulitakiwa tuje kabla hatujala. Ingekuwa ni ile basi ilikuwa tungekwenda mpaka saa 4 inshallah. Leo tunatakiwa tukitoka hapa tukachinje inshallah. Kuna ibada ya kuchinja. Kuna ibada ya kuchinja tukitoka hapa kwa yule ambaye karuzukiwa uwezo wa kuchinja. Ila kuna kitu kimoja kilishapita muda wake, lakini nikitanabahishe kinaweza kikafaa kwa muda ujao mbeleni, kwamba yule ambaye alitia nia ya kuchinja hakutakiwa kukata kucha wala nywele tokea kuindama kwa mwezi huu. Nimesema nimechelewa kwa sababu tayari ndio siku zishapita, lakini inshallah litamfaa mtu kwa mwaka mwingine ujao. Kwa yule aliyetia nia ya kuchinja hakutakiwa tokea mwezi ulipoindama kukata kucha wala kukata nywele mpaka akishachinja. Kwa hiyo inshallah tunaolijua hili tulichukulie kama vile ni faida ya ziada. Wanasema lazimul faida watu wa lugha, kwa sababu pengine walijua, kwa hiyo inakuwa ni faida ya ziada. Watukufu wa Islam, inna yawma al-Eid, nimalizie kwa kusema siku ya Idi yushbihu yawma al-wa'id, inafanana sana na siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ikoje? Allah anasema ujuhun yawmaidhin musfira dhahikatun mustabshira. Siku ya Kiyama kutakuwa na nyuso zina furaha, zinacheka kwa sababu ya furaha. Na leo kuna nyuso zinacheka, zina furaha. Lakini wa ujuhun yawmaidhin alaiha ghabara, kuna nyuso nyingine shekhe, kama zina chuki, zina vumbi, tarhaku hakatara, zina hasira.
Basi na leo ndio hivyo hivyo. Hivyo ukijiona umvaa kanzu na nini, ukipita huko mitaani watu wanasema vioneni hivyo vijitu. Wujuhu yaumaidhin musfira dhahikatun mustabshira, lakini wa wujuhun alaiha ghabara tarhakuha katara. Usimalize huko mbele, hawafikii huko wao. Sawa eh? Usiwapeleke huko mwisho wa aya. Hapa hapa ni Waislamu lakini wana hasira zao, sio kafaratul fajara eh? Ni Waislamu lakini wana hasira. Tukilijua hili basi inshallah tukiondoka hapa tuondoke vizuri, tusiende kuwafanyia balaa, tusiende kuwafanyia kejeli. Waache wao waseme, na watasema sana inshallah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Inshallah, Eid mubarak, kullu amin wa antum bikhair. Kuna tangazo hapa inshallah jamani, kabla sijaondoka nimetakiwa nifanye tashkili inshallah ya michango.